Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Nakuwa unashindwa tuko aje ama tuko wapi leo. Leo tuko place fulani inaitwa Skynest Residences. Iko masaid za West.
Mm-hmm. Yeah.
Na ira ya moja inaitwa Rapture jo haijaamini jo. Kwa vile amekuja akatuuliza rates ni aje.
Mm. Mm.
Tukamwambia 16,900. Akasema hiyo ni ala uzi wacha tungoje.
You get eh eh
Nikamuuliza, akauliza for what? Nikamwambia one bedroom. Alafu akauliza oh, na two bedroom ni ngapi? Nikamwambia 21K.
mm,
Wacha msee achangamke. Alafu nikamwambia inakuja ikiwa like fully furnished.
mm, mm.
Kuna chai, kuna nini. Akasema jo kila mwezi. Hapo ndio akashtuka jo you guy.
Yeah.
Umesikia jo? Ni per day.
Per day.
Nimeshtuka sana juu nilikuwa nafikiria ni kwa mwezi you guy.
Yeah. Yeah.
Mm.
Juu kama ni kwa mwezi ningelala tu hapa. Hoja sijaishi keje yenye ukujagi na vitu. Tumezoea keje yenye unakuja na mali.
Eh.
Unaambiwa, toa hii gari hapa.
Na kalori kako.
So sijazoea keje yenye unaingia kiraya.
Mm.
Yeah, yeah.
Viti ziko ndani, kila kitu iko ndani.
Yeah.
Mm.
Kama ni umesema kama ni kufuliwa manguo unaweza itoa madha asubuhi, si ndio?
Mm.
You guy kuna washing machine hapa.
Ati mother asubuhi.
Tunaita mother asubuhi.
Mm.
Ati ndo ulikuwa umeniconfuse namwambia Mother asubuhi.
Mm.
You guy kuna washing machine jo.
As in lift yenyewe haiwezi move up kama una hiyo card.
Na
Yeah, yeah.
Eh.
Mm. You guy
Sa mother anatoa wapi hiyo card?
Oh.
anatoa wapi hiyo kadi jo?
Kuuliza si mbaya you guy. Juu unajua nimepita hapa chini nikapata kuna mawochi
Mm.
Mm.
na kuna ma3 hapo.
Yeah.
Mm.
Nikaona siwezi lipa 21K ati na mtu anapiga honi hapo chini. Hiyo nayo tunakosana you guy.
Yeah.
Ya, hiyo mimi nateremka tu usiku.
Yeah.
Itabidi mtoe gari hapa.
Mm.
I don't need to make phone calls.
Eh.
Eh.
Unaambia tu dere, toeni magari hapa tafadhali naomba.
Eh.
Yeah, yeah. Hakuna vile utalipa hiyo do yote.
Maoni sitapelekana na maoni hapa.
Yeah.
Then we si compatible na hiyo place cause unajua ni city blue, so
Yeah?
Mm.
iko na city vibes.
Mm.
Eh.
Oh. Oh, hiyo ndio.
You have ghetto vibes.
Yeah, this guy.
Iko na city vibes.
Ati mimi ni yule jamaa wa 12 floor na niwaambie mjue vile utakuwa unakalishana.
Unajua lazima ujichoche you guy.
Yeah.
Hebu toka dereva, toka kwa Nissan wewe. Unaona pale juu hiyo balcony? Hapo ndio honi inafika.
Mahali kumeandikwa ile boxer.
Mm.
Wewe nakakuanika boxer hapa.
Yeah.
Mm.
Na kamba ya nguo.
Kila kitu baka shule sasa umeanika hapo.
Yeah.
Pale juu.
Watajuaje umemove?
Mm.
Mm.
Yeah, yeah. So vile tumesema tuko Skynest
You get
Mm.
Residences Masaita West na jo, very soon kutakuwa na promo code IkoNini, si ndio?
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
So juu tuko hizi area za ubabi, wacha tu bado tuende kwa stori zetu za kiraia.
Yeah.
Yeah, so sijui kama kuna moja yenu yule amekuja hizi side na boda boda.
Mm?
Na boda.
Oh.
Like wacha tuanze na Ian. What's the worst experience ushai have kwa boda? Either near death ama just
Mm. I would say ni near death cause nilikuwa nimechukua boda from Kariakoo and I needed to get to town ASAP.
yeah. Mm.
Ninatumia vichochoro.
Yeah.
You guy mnapitana na mat number 9.
Yeah.
Mat iko hapa, uko hapa. As in any body ya mat uko hapa.
Yeah.
Eh. Na wale watu wenye wao nini, mnajua mnapitia kwa matraders.
Yeah.
So kuna hizo mamitungi mob. Kuna yenye ilini hata tu kidogo cause sijui unapatilishiana na nyinyi mko hapo unaambiwa udoji.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inakaa scene ya nini? Ya inaitwaje? Hizi ma Quantum of Solace na nini?
Yeah, yeah. Oh.
James Bond.
Yeah.
Yeah.
Vile mnadojio nini?
Yeah, maze ilikuwa inakaa kaa stunt.
Yeah, lakini unajua hiyo yako at least kama ulikuwa unaishia kwa Yesu ungeishia mara moja.
Eh.
Mi experience yangu jo naweza sema ilikuwa worse.
Mm.
Kuna siku niko na haraka, si unajua kama kawaida.
Mhm.
So haraka nikaangalia Bolt.
Mhm. Mm.
Mm.
Kacheki Bolt inaniambia the closest Bolt iko 9 minutes away.
Mm.
The closest boda boda iko 2 minutes away.
Aha.
Nishaitisha raya boda boda.
Mm.
Alafu mwaga zile raya za tunavaanga helmet.
Mm.
Yeah.
So tushavaa helmet.
Mm.
After kuvaa helmet, mimi na homophobia yangu hakuna vile naweza shikilia hii raya hivi tunakumbatiana.
Mm.
Si unajua haiwezekani.
Mm.
Mm.
Yeah, cause baada ya kukumbatiana naweza taka kutiana na sitaki.
Mm.
Ah, lakini kugrab kajako huku nyuma.
So yeah, zizi. Mwaga mtu wa kujishikilia nyuma hivi.
Ah.
But waga najirespect so navaa helmet.
Mm.
You guys sana nilikuwa nimepigilia helmet jo. Unacheki? Wacha tuanze kuenda. So tumetoka South C tunaishia jo. Tukienda kufika hii, kuna vile ukitoka South C kuna hii, alafu pita ile side za Inda, kuna kanjia kanapanda juu hivi ikienda City Stadium. Ira sijui Rael ilikuwa imekula nini jo.
Yeah, nakacheki.
Ikaachilia mzee Yusuf.
Ilikuwa imekula chafua.
Ikaachilia mzee Yusuf. Unajua shida ya mzee Yusuf ni hakujagi na kelele, lakini utajua amefika.
Silent visitor.
Cause Abubakar anakujaga na design zino zaambia mtu like, hey, buda jo, tulia jo.
Lakini presence yake si notice.
Yusuf waga ni serious cause it's your word against mine. Unajua hivyo? Ile raia inasema ni wewe. You guys usitake kusalimiana na Yusuf kwa umevaa helmet. You guys, unajua afu ilikuwa, unajua kuna helmet tofauti. So kuna hii helmet unaweza fungua hivi, si ndio? Alafu uweze kubreathe. Ila ili shooter, alafu hii helmet imenipatia ni zile helmet hauwezi fungua. Ile unaingiza kichwa hivi alafu sasa unaangalia through glass. Alafu usisahau
Ile uliflap glass hivi, kwa hiyo ukatoa hivi.
Hauwezi flap, ni zile huwezi flap, ni ile unaivaa tu ikiwa whole.
Oh.
Alafu another shida ni nini? Vile nimwambia tuko kwa hii mlima tunaenda City Stadium. Hakuna vile naweza achilia nini place nimejishikilia ndio niitoe, at least niseme hey, you guy. Auka Yusuf. By the time nafika nini, tunafika place ya jua kali, nilikuwa naumwa na tumbo jo. Alafu it gets worse. Sasa tumeingia hivi, at least nikaanza like ile design ya ilikuwa ni Toni Braxton, Breathe Again, I don't know, ama ilikuwa ni Breathe Fabulous. Wacha sasa tumeenda hivi, sasa tumefika kuna njia fulani wagaini kama iko size za Shauri. Alafu from Shauri sasa unaanza kuingia, nilikuwa unapanda mlima ya Gikosh ukienda Majengo. Ikaachilia another Yusuf jo. Nikaa ilikuwa naachilia.
Shauri yako, you get.
Alikuwa nazi, alafu unajua hakuna vile unaweza ambia mtu mkubwa ati acha kunyamba. Unajua kuna vitu huwezi sema. You guy, by time tulifika Isli, hata unafikia hata kuna tip nilimwachia.
Ai, mi ya pili na mshow.
Nilimlipa tu ile pesa nafaa kumlipa jo. Just jai suffer hivyo. So hiyo ndio kitu waga sitakagi jo, story za boda ikikam tu nini jo, mikinaweza ambia watu jo, kama unachunga kichwa jua pia kuna unaweza kufa na suffocation. Unajua like karibu ni kuwe suffocated jo.
Ungekuwa pronounce something else on arrival.
Yeah jo. Yeah. Alafu unajua
Ama unge arrive to a different destination.
yeah, alafu raia na kushutia mpaka unaumwa na tumbo, unaanza kufeel ni ulikula kitu alikula jo. Yeah, ilifeel hiyo design jo. Mr. Rapture?
Oh, Boda boda mi naweza sema tu nishaibebwa na ara ya mlevi bila kujua.
Boda boda experience mbaya? Yeah.
Alipiga zigzag tatu na tuko Jogoo Road, you guy. Nikasikia umoina zimepiga pararira nikajua kuisha. Unajua nilimpiga lock jo.
Mazigzag.
Weka boda kando. Jo, re ilikuwa iko tei jo. Unasema wewe ni nini?
Angesema mwizi. Amepiga loka aseme mwizi ndo zatandikwa.
Alafu unajua raia inanitolea gani?
Yeah.
Siku kufa ni siku moja. Nashindwa hii jo.
Tunamtolea zile yenye anamwambia ni siku moja, lakini siku yangu na wewe si siku moja. Unajua?
Appointments is different.
Yeah, jo, kuna tofauti ya nini? Yeah. So ulifikaje?
Alafu nilipatia tu ganji nusu. Ilinishukisha Jogoo Road.
Haiko niko sure ilikutukana.
Ilinitusi lakini jo raia zilielewa. Wewe watu uko na nini bahati sana.
Yeah.
Unakubaliaje kubebwa na mtu wa bodaboda mlevi?
Raya zinakujudge.
Raia zinanijudge, wewe kwani hujipendi? Nikamwambia najipenda bana. Huyu jamaa ndio sikuwa najua njaro yake.
Yeah. Alafu ushai notice kitu moja na raya za bodaboda, na kuna raya za bodaboda na pia raya za Uber. Vile zinajichocha mademu amezipenda. Ushasikia ujinga?
Yeah.
Yeah. Na wamejiamini.
Sikia like yeah.
Kuna mwenye alikuwa ananichapia ati ai, mimi sipendangi kubeba mademu usiku.
Yeah.
Namuuliza kwa nini? Ah, unajua sasa tukienda na yeye hivi, alikuwa ameniambia kwake ni wapi na mahali nitamdrop, lakini tukifika hapo ana insist ati nimuingize ndani ya gate.
Yeah.
Alafu ati anasikia uoga, anamwa company, anamwambia unajua hiyo nduthi yako ilikuwa na mavibration kibao, si unimalizie tu.
Yeah. Sikia hizo jo.
Hizi raia waga za ovyo.
Jo, ati ona ati ni aje unaenda wapi? Akisikia ni dema anamwambia yuko available.
Yeah.
Ati imefika hiyo point.
Yeah. Asikia kujichocha jo. Cause lakini kitu moja mu respect ya raya za boda ni ushaicheki kidem amevaa skirt short ama just short enough, alafu iko kwa boda. Wajua ile area vile waga na heat fulani. So unajua kaa iko hivi, hiyo heat inachapa tu iraya kwa mgongo na iraya lazima iconcentrate tu. Yeah, 'cause unajua ile heat waga kuita watoto. Yeah, jo. Guy iko nini jo. So Msarabta, ushaisikia raya ikijichocha?
Nishasikia raia ikijichocha mingi sana.
Yeah.
Raya mingi sana. Kuna raya fulani nilikuwa nasema, unajua kuna ploti fulani, sasa ilikuwa inaongelelea ploti iko Outer Ring Road. Hiyo Outer Ring vile ilitengenezwa, imekuwa na maploti kali kali sana za nguvu. Sasa kuna raya Men of Fire wanaishi hapo hivyo.
Yeah.
So kuna
Menofire ni raia za moto.
Raya za Subaru you guys. Zinaishi karibu na Super Highway juu Outer Ring na Super Highway zimeshikana.
Yeah.
So ni kiraya.
Yeah, so raha za Subaru zinaishi hapo ndio zirace nini?
I think tu ni ile tu kujichocha.
Yeah.
Lakini sasa hiyo raya specifically ilikuwa nasema ipendagi kwenda kwa hiyo ploti ama hiyo area kuchukua madem. Ati, sasa unajua unachukua madam asubuhi, kumbe alikuwa na mtu, sasa anakuletea kisirani, bodaboda inagogwa. Unajua nimebeba wa mademu watatu. Sasa ina believe ikibeba manzi wa kuondolewa itakuwa na swara.
Yeah. Yeah.
Azini nilimdrop vizuri, kurudi nikaguswa na lori na nikajua ni huyo madam.
Yeah.
Ni raha ya kujichocha mbasa ilikuwa inaniambia haichukuagi mademu hapo kwanza, especially asubuhi.
Yeah. So kuondolewa si kismat according to yeye.
According to yeye, akichukua demu ametoka kuondolewa, lakini lazima kuwe na swara.
Yeah.
So alikuwa anajichocha, simu ya kutoka hapo siwezi. Na ulisaga hiyo area, hapana, tafuta mtu mwingine.
Na kwani sasa inajua kila dem anaenda hiyo area anaenda kuondolewa.
Ana do drop off si pickups.
Yeah.
Hiyo raia iko hivyo. Juu I think unajua ni raia imeoperate hapo for long.
Yeah.
Hizo makeja mostly zile ziko hapo hivyo zinaishi raia mob zenye ziko na ganji lakini hazina mawife.
Yeah.
Juu hizo ma apartments ziko fiti.
Yeah.
So raia mob zenye ziko na familia zina avoid hapo juu ya mapati. So unajua vitu kaa hizo.
Yeah.
So that's why I think hiyo raia ilikuwa inasema hivyo.
Lakini sasa swali ni ungekuwa taxi driver ama hata mtu wa boda, alafu dem akwambie tuende tuendete, unaweza enda? Unaweza panda? Can you go upstairs?
You guy, unajua situation pia inalingana.
Akwambia let's go upstairs.
Inalingana you guy, because inaweza kuwa ni dingojo.
Yeah.
Muende ukuje ukose nduthi, alafu upate apartment imefungwa jo.
Yeah.
Unabisha, huu madam hapa, unamboe namna gani? Ukienda chini nduthi imeibiwa, labda
No.
Yenyewe.
alikuwa na kuchocha na ako na raya zinangojea nduthi huko chi.
You guy.
Na kuena zile
Yeah, it takes a ghetto mind. Mi nilikuwa na expect unaenda kurobiwa juu.
Kumbe ni chini.
Yeah. So Ian,
Hey, you guys. So ukiingia upate manzima amekuzubaisha hapo, and then umetoka kiraya amekwambia hey, kuja siku ingine, umeenda hey, siku ingine nilikuja unapata hakuna nduthi chini you guys.
si basi unamwambia acha nipeleke baiskeli nirudi.
Hmm? Yeah.
Asi hata nipeleke nduthi nirudi.
Lakini ujui zile area zinakuanga zimeandikwa no boda boda operators beyond this point.
Yeah.
Yeah.
So lazima uiache kwa gate. Unaiacha na wochi.
Unaiacha na wochi, but wacha niseme kwa raya mingi za nduthi sioni kama kuna raya inaweza turn down offer kaa hizo. Ni kujichocha tu.
Yeah. Yeah.
Lakini sidhani.
Sino inafanya nawauliza jo. So wewe apart from kuogopa nduthi unaweza turn down ama?
You guys, sasa mi si kitu ya kwanza ni kumuuliza kwanza kama ako na bwana you guy juu.
Yeah.
Unajua panga baridi juu ya rasa you guy.
Ni deal breaker.
Hiyo ni deal breaker. Juu anaweza kuenjoy hivyo, alafu usikie kumbe raya yake ni raya ya nduthi jo.
Yeah.
Raya imepark sasa nduthi yenye iko na sauti kushinda yako.
Yeah.
Wewe fungua mlango. Nimefunga kazi. Kwa hiyo bwana yako ni mtu wa boda boda pia.
Akwambia anapenda watu wa pikipiki.
Akwambia mimi sinapenda watu wa nduthi, si nilikwambia you guy.
Ni mpikipiki.
Jo, inabidi ukae rada sana.
Yeah. So since ni nini wanduthi, so unaambia we can do this, eh?
We can do this.
Yeah, before we do this. So yeah, Ian.
Aseme ani invite huko juu. Juu mi juu easy. If I was younger, ningejipata kwa certain situations kama hizo. Lakini saa hii jo hapana. Juu vile Mr. Rapture anasema, mnaweza enda hapo hivyo alafu ikuwe ni setup. Mimi hata si nduthi. Nduthi wacha ishie. Unajua nduthi hata ikigongwa na mawe umi. Unaumia tu kimfuko. Lakini unaweza enda upatane na wengine huko juu you guy. Alafu ingizwe kwa mix. Siku hizi watu wako na different orientation in sex styles you guy. Maybe ilikuwa imesema this day you're just feeling picky picky.
Yeah. Alafu hakuna kitu mbaya kama Alafu unajua pia anaweza kugeuzia, dem anaweza kugeuzia pia.
I'm feeling picky.
Cause anaweza enda tu amesema zile za you think you're my type. Alafu unajua hiyo time jo umeenda pale upata kuna raya pia jo inakungoja jo. It's like you think you're my chile's type.
Yeah.
So how many ngwanyes have you made today?
Ngwanyes.
Unajua zile zo, hakuna kitu inaweza kuwa mbaya. Kaya ni raia ya ghetto alafu umerobiwa na mababi. Because number one, pride yako. Cause utakuwa like nimerobiwaje na babi. Number two, hakuna mtu atakubelieve.
Cause wewe unakaa ni kama umebreak in.
Yeah. So umeenda pale jona ka leather jacket kwa police station, kwa Kilimani police station. So nakuuliza like, kijana nini ilifanyika? Nilienda pale wakaniuliza how many ngwanyes have I made? Kuuliza ngwanye ni nini? Alafu unajua the fact hujazoea lugha, by the time unafika police station ushasahau how many ngwenyas. So inaweza kuwa ni shida sana jo. But hizo ni zile tu za rapture za fantasy. Hizo ni mafantasy.
Ka fantasy.
Fantasies, fantasies.
Yeah, I don't think hizo happen in real life. Lakini jo, wacha turudi maside za Nigeria jo. So last week tumebonga juu ya vile kuna raia ilishikwa Nigeria ikafosiwa dance. Mnakumbuka jo? Alafu after hiyo raia ya Nigeria kushikwa ifosiwa dance, pia tukabonga juu ya raya ingine ile ilishikwa ilikuwa imepita through electric fence.
They decided to get creative. Oh, yeah.
Ikaambiwa irudi vile iliingia na ikapenya ikafika the other side ikatoka mbio. But you guys, it gets worse jo.
Shock on them.
Sijui kama kuna raya ilitutag kwa Facebook jo. Kwa Twitter. Ya raya mbili zilikuwa zimeenda makajakas masaid za nini, masaid za inaitwa Nigeria. Hizi raya juu zilishikwa. Alafu after kushikwa zikaambiwa kabla polisi wakuje, kwa sababu polisi lazima wakuwe involved. Kabla polisi wakuje ndio tusiwachape, itabidi nyinyi wenyewe mchapane. Sawa? Kwa Kiswahili sanifu waliambiwa kabla tuwachape juu sisi tumewajamia, kabla tuendelee kuwajamia itabidi nyinyi wawili mjamiane. Unajua you guys mnakumbuka niliwafundishaga Kiswahili sanifu, kujamiana.
Kujamiana.
Kujamiana ni lile tendo la kutia tupu lako ndani ya tupu la mwingine.
Oh God.
Lakini kwa hii situation tupu moja ni tako. You guys jo mliona jo. Alafu kitu ilikuwa serious, kuna raya imeisha. Kuna raya ka Ian hivi jo. Alafu kuna raya nono. Usikii raya nono jo ina lamba rasa yaka kamsi. You guys jo. Alafu after kumchamba na ulimi, hii raya bado ndio ikaondoa hii raya nono. So ndio nikaa zile zilikuwa like, unajua mwanamke anafaa kuwa na matako kubwa, naona katikati ya nyinyi wawili. Ndio kuna matako kubwa. You guys jo, hii raya jo iliondoa hii raya ingine. Alafu sasa kwa ma comments raya ziko nasema how will they look each other in the eye? Will they ever work together again? So Mr. Ian, wacha tuanze na wewe. First of all, what do you think of hizi punishments za Nigeria? Like this one specifically.
Mi naona ni ziko true.
Yeah.
Juu hapo hata you know their hands are clean.
Yeah.
Na wanajua ti unajua Nigeria is such a corrupt country.
Yeah.
Anything ukiwa na do. Cause I think waliona like hizi raia hata zikikam Zimbabwe zinatoka tu. So can we look of other ways zenye like it will be a permanent mark, a permanent scar.
Yeah.
Ndio.
Yenyewe.
Sasa ndio wamekaa kuangalia like hizi ma vitu zenye like we fear most as humans, eh? Kama like majamaa ukimguza, ukimwambia tu kama Rapture anasema kitu anaogopa kwa keja ya msee ni panga baridi.
Yeah, kwa matako.
Anything that goes behind a dude's ass.
You don't want anything behind there.
Yeah, ina remain at the back of your mind, you guy.
Hey, more fire.
Yeah. Alafu unajua the worst thing juu ya hii experience, hii usisahau train of thought yako, but the worst thing juu ya hii experience ni hizi raya mbili hata zikienda jela ziserve sentence, zikitoka nje hata haziwezi okoka.
So yeah.
Haziwezi sema nilikuwa mwizi. Ulikuwa unalamba matako. Ama ingine ulikuwa unatiwa matako bwana. Hii kuna tofauti ya kuwa mwizi na kwa raya mob zile ziko kwa situation yako zitakuwa afadhali kifo bwana. Unajua raya ijaiiba itasema afadhali kifo. Lakini raya ishaiba ndio itakuwa like umpatiwa choice katikati ya kuendelea kuishi na kulamba matako. Jo hii raya jo ilichagua kulamba matako. Msai anaendelea.
Yeah. Lakini sasa design kama hiyo, na we are living in a different world right now.
Yeah. Yeah.
Wanaweza fikiria ati wanakomesha crime hiyo area, but kuna raia mnaweza kuwa zimekaa chini ziko like, I want to get into crime.
Yeah. Yeah.
Kuna
Mse wa alphabet ule hajatoka kwa closet.
so, ako like, all I need to do is steal and get captured.
And I can have it in public.
Mnashangaa, yeah, mnashangaa kwa nini every time unapata dudes zikuwa kwa act zinangoja kubambwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapata like raia haipanishiwi na jam.
Imekatika kabisa. Yeah, so
Blanda ndio seme hivyo, alafu sasa ubambu, alafu aseme sasa hawa tunachoma. You guys, hiyo tena ni noma.
After this,
Alafu
today on the menu ni kuchoma.
najua shida ni nini? Rapture. Hizi raya zikikam ziseme hawa tunachoma, hakuna vile unaweza toa zile za hapa nini hapa itakuwa oh, sasa itakuwa yani wewe ni mwizi. Unajua utatolewa gani? Wewe ni mwizi na LGBT. Yani unavunja sheria.
Ay, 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 ay.
Hata ukiwa ndani ya nyumba bado unavunja sheria, eh? Ukiwa kwa chumba cha kulala unavunja sheria. Inaweza kuwa ni tricky jo. So you guy nilinakunga nilikutumia jo ukajionea.
Hey, more fire. Niliona jo you guy.
Yeah.
Niliona jo you guy, hiyo raia nono jo iko kwa haga ya hii raia konda. Hiyo raia konda iko, sikujua wizi itanifikisha.
Alafu najua ni zile za ile ngoma ya US ilikuwa ni eat your ass like vegetables.
Guy.
So ilikuwa inakunga kitu kama hiyo.
Yeah. Like inasemanga like each years like I'm diabetic and it has insulin.
Yeah, jo. Hiyo jo. Yeah.
Niko sure hizo raya zenye zilikuwa zinawavunja
Yeah.
Yeah.
lazima zilipigia hiyo raya konda makofi. Wewe unafurahi nini? Na ni punishment. So hiyo imelambwaga. Sasa unataka nisikie aje? Kuna unataka nisikie aje brother?
Crime is sweet.
Tunataka ulie. Nalambwa nyuma ndali.
Yeah, ni raha.
Ni raha jo you guy. Alafu ikimaliza jo inaondoa tena hiyo raia nono. Jo, bado sasa ina smile. Unajua ni nini huyu mwizi anacheka hivyo?
Yeah.
Blanda jo you guy. Ni hizi raia zikishamaliza zinukiane jo. Upate hii raia konda inaambiwa huyu msee, mimi naona tuendelee kuiba hiyo area. Hiyo area ni kama si area mbaya. Watu wako na TV mingi. Ila iko wewe hujaona jo kitu imehappen jo. Sikudhani jo unaweza nipea kitu hiyo. Si ungejifanyisha jo dry hump jo.
Yeah. Lakini unajua pia at some point lazima tufikirie juu ya hizi raya zilifanya wafanye hivyo. Like there's something wrong.
True. Yani okay.
Ushaona wagondi wawili wakamwa like hii naweza taka kuona hizi raya zikiondoana in public. Like hizi raya pia zinafaa kushikwa jo. Yeah. Yeah, anakuwa anataka kusema?
Like yeah, like if kama hawa wasee walikaa hapo wakamaliza the act, Yes, as you can vile umesema, there's something wrong with them.
Yeah.
That's like watching gay porn.
Yeah, bana, mi siwezi.
Eh?
Ushaiendaga nini Pornhub,
Mm. Mm.
Mm.
ukafungua page alafu ukaenda pale categories uko na G, uko like, hey, uko na nia gani na mimi nyinyi?
Hey.
Mimi natoka Afrika bwana, sitaki ujinga kama hii bwana.
Eh?
Yeah, lakini to Rapture, wewe unafikiri hii situation yako ya kwanza ni ira imeondoana ikinoki mse, but try to imagine the other way round.
Mm. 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 Eh, ikinoki jo alafu. Mm? Oh.
Ile ira imeondolewa,
Mm.
Mm.
Mm. Kinoki.
ila era iko na lambarasa
Mm.
Mm.
na ikaondolewa, hiyo ndio enda imenoki ira yengi.
I think that would be the real definition of partners.
Yeah.
Mm.
Yeah. Yeah,
Partners in crime.
Eh, eh, manzi.
But now the partner is separate.
Mm.
yeah.
Mm.
Kushaisikia vile haujasikia watu wakijichocha ati adults G-spot iko hapo ndani.
Mm. Mm.
Mm,
Si unafanyaga tudem tunasoma Cosmopolitan, nataka kuchapa finga ya rasa.
Mm. Mm.
mm, tough.
Unasikianga ati G-spot iko hapo. So
Mm.
Mm,
pate ira ya nono jo G-spot iko hapo jo.
Mm.
mm.
Imeenda imenoki ira ya ingine.
Alafu wako na mama kwa keja jo, wamekuja wametulia, mama anashindwa nini jo hizi raya zilikuwa zinaongea about crime, sasa haziongei about crime jo.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Manze jo, unakumbuka juzi jo, wife ako hapo jo ashindwa nini jo hizi raya
Mm,
Yeah, yeah.
zinaongea.
Mm.
Inaweza vunja familia you guy.
Mm.
Unaweza pata hii raya nono imeanza kuuliza wife ya hii raya ingine kwamba mbona unakuwa cabbage? Sio mbona unataka kubehave hivyo? Just hiyo ndio imenokiwa you guy.
Yeah, yeah. Hiyo kanisa nuka jo.
Kanaweza nuka hapo kwa keja.
Literally and
Mm.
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 figuratively jo. Hey, yenye 'cause for hizi raya jo kali smell.
Kanaweza smell. Mm.
Eh?
Kali smell on the streets you guy.
Yeah, yeah.
Mm. Mm.
Lakini pia inakuonyesha vile raya waga zimerate maisha.
Mm,
Because we try kuimagine, number one, unalamba rasa.
mm,
Number two, unailamba kwa streets.
mm,
Mm.
Like, how do you call yourself a thug? Mi nafikiriaga ukikuwa mwizi
mm, mm,
Mm.
kunafaa kuwa na level ingine ile ya like, unajua, I'ma die for this shit, man.
mm. Live by the gun,
Unajua zile za US.
Mm.
die by the gun.
Mm.
Yeah, man, I'ma die for this shit, man. Ikifika level uko
Mm, mm,
Mm.
like, tunakufa tukufe, mimi kuna matako na lamba bwana.
mm.
Lazima uko umekubali kifo jo.
Yeah,
Usikuwe wewe ni mwizi na
Eh.
mm,
kakinuka utalamba matako.
Mm.
Lazima uchague career uko like yenyewe mimi sitaki kulamba matako, so acha tu niende nitafute kazi ya kawaida.
Mm. Ah. Ama upate kuna raya moja pia LGBT kati ya hizo raya bado ziliwaambiwa wafanye hivyo.
Mm. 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 Mm.
Ibaki naambia raya ilikuwa na lamba. Sasa unajua ukitaka kusaidika itabidi tuende na
mm,
hao watu watakuua.
Mm.
Tuende pamoja kiraya.
Kwanza try kumaje kakarao ka LGBT.
Mm.
mm,
Kakarao ka LGBT ndio kakuja jo kawapate jo.
Mm.
mm.
Geka neza sherekea.
I go like, have you watched the Human Centipede?
Eh, eh, eh.
Yeah. 'Cause Rapture, try kumagine jo kako na gun.
Yeah. Mm.
Alafu kamekuja jo kako wewe cheza na kende.
Huh?
Mm.
Na wewe mwingine chamba tu na relief.
Eh. Nani alikuwa analamba? Nani alikuwa analamba? Sasa itabidi umati muende nyumbani, endeni nyumbani. Umetoka kofia ka kiraya ameweka hapo chini.
Ati.
Mwenye alikuwa analamba kuja pande hii. Kwanza wewe kaa pande hiyo. Umetoka kabisa, endelea kulamba kwanza, wewe kaa hapo chini kwanza. Ai, guy
Lakini unajua kitu fani ni
Mm,
LGBT. Ai.
Rapture unacheza jo.
Eh?
Ila eka hii ni sasa hata mwenye alikuwa na lamba, yeye tayari ushalamba.
Mm. Mm.
Enda first of all brush.
Mm.
mm.
Brush kwanza. Ayakuja ukiwa fresh. Ila ilikuwa inalambwa, ninaambiwa sasa wewe anza kulamba.
Eh. Mm. Mm.
Hey guys, hataki kupatana na karao LGBT. And hapo ndio shida iko, like
Mm.
Mm,
when is it enough? As a thug lazima kuwe na like zile inaitwa ni nini?
mm,
Like code of ethics.
Mm.
mm,
Like vile kuna kuwaga na no snitching, unajua?
mm, mm,
Hata ina rhyme jo, no snitching, no ass licking.
mm, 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 yeah,
Mm. Mm.
Unajua?
Mm.
Like sasa hizi ndio itabidi hizo jo.
Mm, not going down on a nigga.
Mm.
The only thing that's going down is a nigga.
Eh.
Nafikiria nafikiri inafaa kuwa hivyo tu.
Mm. Mm.
Saizi ukiona ka click kako.
Mm.
No snitching, no ass licking.
Mm. Eh.
Yeah, yeah.
Unajua hizo? Like Buddha jo.
Ah.
Kakienda vibaya kabisa unaweza lema matako wewe.
Mm. Mm.
Alafu unaekwa kwa situation ile unafikiria ni real, kumbe si real.
Mm. Eh.
Unakubali kulamba unachapwa risasi. Like haifai kuwa hivyo.
Alafu ule bigi pia kakinuka hivyo, wakiendelea kuambia walambane, ule bigi lazima ataambia hao madingo wengine, ujue tukishikwa nyinyi ndio mnanilamba sawa. Mimi silambi mtu, okay? Mwenye hataki atoke kwa crew. Mimi silambi mtu.
Yeah.
Tukishikwa tu hivi mwanze kunilamba.
Sa shida ni
Tuko sawa.
Shida ni utapata zile raha zimewashika ndio zinaditami. Unapata kwanza unajua rapture inaweza kuwa zile za na tunaona sasa nyinyi. Huyu nani recruit, nani ameanza wizi majuzi? Huyu. Nani alikuingiza kwa wizi? Huyu. Sawa, wewe ndio ulimuingiza. Lame matako sasa.
Muingize vizuri.
Jo. Alafu unajua kuna kitu mbaya kaa saa hizi jo. Yeah. Kabla kwa tunasema jo bei ya toilet paper imekuwa high. Unajua serikali ya Ruto jo bei ya toilet paper vile ni high. So raia jo si ati hata ilichamba vizuri.
Jo hata.
Ile na pale.
Leo ikuelewa si siku yake ya kuchamba. Unajua mashida kashida kakiingia mtu anza kuration vitu zingine.
Yeah. Naenda kule nyuma unalamba shida.
Zile raya za kujipanguza na leaves jo.
Kumbe si Wednesday.
Yeah.
Pate ni hizo raya jo.
Kanakuwa tena ni serious.
Mm.
Kanakuwa ni serious sana. Jo, poleni jo kaa tumeanza na za ovyo jo.
Ama oh, mwaka.
Tukitoka hapo, Yeah.
Mm.
Azizi, nasema
Mm.
Yeah.
but sasa si ndio jo, New Year resolution
Unasema tumeanza mwaka na za ovyo.
Mm.
yenyewe kwanza tumesahau jo. Leo Happy New Year jo.
Mm.
Happy New Year, guys.
Mm.
New Year resolution, usiingie kwa crime.
Thank you for choosing IkoNini.
Mm. Mm.
Alafu unajua vile naambia wase, maisha afadhali kulamba matako ya maisha kushinda kulamba matako ya binadamu. Unajua, 'cause life pia inafanywa lambe rasa hapa nje.
Mm. Mm. Hey, life je inafanya raya zinalamba hapa nje hiyo guy.
Yeah.
Raya zinalamba mbaya. Unajua hizi ni raya tu zilipatikana ziki na zikaambiwa zilambe.
Yeah.
Lakini kuna raya mingi hapa hivi zinalamba jo.
Sisi wote tushalamba
Mm.
Of course.
tushalamba,
Mm.
Not the not yeah.
unless ulizaliwa ubabini, ushalamba nini rasa ya maisha jo.
Mm. Yeah.
Maisha itakagi kujua.
Yeah.
Kwa tukiambia wasee jo, life is bisexual.
Mm.
Yeah, life haitakagi kujua, inakuondoa kukuondoa jo.
Mm.
Ukiondoa nanga.
Yeah, mnaenda mkiondoana. So kuna hii story tushaibonga lakini lazima tuibonge tena. Kulikuwa na hizi nini zilipatikana. Ilikuwa ni, lakini hata kabla tubonge hii story jo, kuna story moja ilikuwa nabonga na Ian ilinibamba kabisa. You guys jo, nasikia cases za nini, sijui kama nilituma hiyo story.
Mm.
Cases za AIDS zimepatikana masaid za Nanyuki, Naivasha, Nyahururu na Gilgil.
Mm. Mm. Mm.
Lately kumekuwa na spike ya HIV cases.
Mm.
Alafu apart from that jo, nini syphilis ni wakati kaswende ama ndio kisonono?
Mm. Mm. Syphilis ni kaswende.
You guy, kumekuwa na 500 cases of kaswende jo hizo area jo.
Mm. Mm. Mm.
Kaswende imerudi jo full swing.
Ah.
So mnaambia ni
Yeah, ni Gilgil, Nyahururu, Nakuru na Nanyuki.
Gil. See, that's the same peninsula.
Yeah.
Mm.
Nasikia Zaira aje.
Nasikia jo penicillin jo you guy.
Yeah, jo.
Jo watu wanaona kizungu hapa.
What's happening in that peninsula?
Yeah, jo. Yeah, jo.
Mm. Mm.
People are misusing their penises in that peninsula. You guys, your penis jo inaweza kuletea shida. So lazima
Mm.
Yeah.
niulize jo.
Uh-huh.
Kwanza raya single kai. Saizi ukienda Nanyuki bado ni za swipe.
Mm.
Una swipe right tu.
Ah, you guy jo, siwezi jo. Unajua mimi waga nimeogopa kisonono. Kisonono ni gonorrhea.
Yeah.
Juu nilikuwanga na Arif alikuwaga makanga wa lori. Sijui kama unajua hizo raya.
Yeah, yeah.
Makanga wa lori ni hizi raya zinaendaga.
Truck drivers.
Sasa kuna truck driver na kuna makanga wake.
Yeah, yeah. Yeah.
In case ikipasuka tairi raya ndo hubadilisha. Dere anaenda nini?
Sikia In case kipasuka taya.
Eh.
Ndio badilisha.
Yani
Na ingine iko kwa vicinity.
Eh.
so swali ni isipopasuka taya, kwa sababu isipasuka taya kila siku.
Eh.
Ila haya hizo siku zingine zote iko free tu.
Eh. Asi ina park
Yeah.
Kuoffload.
No.
kuoffload vitu.
Yeah, yeah.
Eh.
Yeah.
Sasa hiyo raya hizi malori zinaendaga sometimes places hazina tao, hazina nini, yani ni tambarare tu mnaenda, alafu since ni gari inaenda polepole mnaweza enda for like 2 days.
Yeah, yeah.
So hiyo raya ilikuwa inaniambia, ilikuwa raya kamluya.
Mm.
Walipitia vile upitia tao, unapata mapoko alafu mnamalizana, the next day mnaendelea na safari.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Raya ilipata gonorrhea jo.
Mm.
Yeah.
Alafu wanaenda kwa forest jo. For like 4 days hakuna kuona duka, hakuna kuona nini.
Mm.
Haja raya ilikaa na gonorrhea jo mpaka ikashindwa kutembea jo.
Yeah.
Mm.
By the time wanafika kwa shopping center inatolewa jo kama mzigo kwa lori. Siwezi tembea.
Anakuwa flooded.
Juu unajua blanda ya gonorrhea jo kunyora ina
Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
ni kiraya hivyo.
Yeah.
Sasa usiponyora unaanza hiyo pipe ikiwezi nyora
Mm.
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 inakulemea mpaka kutembea ni blanda.
Yeah, yeah.
Sasa raya unajua pale kwa dere, kwa hizi malori kuna gana place dere wagana lala nyuma ya kiti.
Mm.
Kuna
Mm.
Mm.
ni kama kabed.
Eh.
Mm.
Raya ilikuwa imeshindwa kutoka hapo. Na siwezi toka. Na wapi mgonjwa?
Ne.
Juu unajua ilibidi apelekwe mpaka karibu na hosi na lori.
Mm.
Ati kuna mtu hapo kwa gari amelemewa.
Watu wanashindwa ni cancer,
Sasa
Eh.
diabetes, wanapata ni kisonono, ni kisonono.
dere anafikiria John. Wanakuja John na stretcher wafikiria John ugonjwa.
Eh.
Damn.
Usiguze hapo, usiguze.
What?
Eh, alafu unajua
Sasa
Mm.
wakileta stretcher zatoa zile za ovyo za ati msiwekelee mwili, wekelee tu sehemu nyeti peke yake. Alafu msiku.
Twende.
Alafu tuende.
Hiyo raya ndio ilinifundishaga hiyo saying ya kukojoa uzi.
Yeah.
Mm.
Mm.
Nilikuwa nasema pana mimi siku ya tatu nilikuwa nakojoa uzi.
Mm. Kujeuzi.
Alafu
Si nini ukikojoa kuna like haikatiki. Unajua mkojo wa kawaida ukatika.
Inakuwa tu ni spa hivyo.
But sasa juu ni kipas lazima ianguke. Alafu jo you guy unacheza ni.
Eh, mkono za ovyo.
Yeah.
Gonorrhea unajua nakufikishanga hapo hivyo usipotritiwa.
Yenye we unajua lazima tuseme what a way to start 2023.
Mm.
Yaani tumekuanzishia na story za ni alafu sasa tumeenda kwa kukojoa uzi jo.
Kwa zinaa, kwa zinaa.
Pole jo, pole jo. Yeah.
Hiyo raya unajua ilipiga karibu miezi 3 je iongeagi na madem.
Yeah.
Mm.
Vile ilirudi mtaa.
Yeah. Lakini kwa sure bado ilirudi tu.
Ilirudi lakini ilikuwa inaingizia jo.
Mm.
Pana mimi ile kitu nilichionea kwa wanawake, wacha nikwambie hata akinipatia pore siwezi jaribu tena. Ilikuwa
Eh.
iligeuka Andrew Tate ku diss madem all the time, you
Eh. Mm.
Yeah, yeah.
know?
So kuna mse una feeling ni kama unachomeka ama?
Yeah, yeah. Ni serious tu.
Yeah, ni serious.
Inaitwa a burning sensation.
Mm.
You guys, unajua somaga zile za side effects of gonorrhea, a burning sensation.
Sa hiyo mna mm. Mm. Mm.
Alafu inakuanga after 3 days jo. You guy after siku 3 lazima utaita Yesu.
Mm. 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 Na mko burnt forest.
Yeah, jo utakuwa burnt.
Yeah.
Alafu hiyo raha yako ilikuwa literally burnt forest. Yeah, yenyewe jo.
Juu unajua hiyo raya sana sana madere wa malori ikifika usiku wanaachianga hizo raya
Mm.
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 zi drive, si unajua kama dere amelala.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa hiyo raya ilikuwa inasema jo dere jo alikuwa hataki kujua iko na gonorrhea jo, you guy jo.
Mm.
Mm. Mm.
Yeah.
Hivyo hivyo na gonorrhea jo, you guy.
Mm.
Dere anamwambia akanyange jo.
Mm.
Alijionea siku mrefu.
Kwa sababu raya ingine iko vile zile za Kenya za tulikuwa na wewe.
Mm.
Na Kenya mtu uliza kwa hiyo swali ya kipumbavu ya tulikuwa na wewe.
Mm.
Tulikuwa na wewe.
Mm.
Ashinda jatu tungekuwa na wewe singekuwa LGBT bwana.
Yeah,
Hii ni gani tena unatuletea hii?
Lakini sijui kwa nini hakunaga hizo awareness za, unajua wase put so much on AIDS na nini, but there are things that can actually fuck you up.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kaswende na kisonono.
Hey, hizo ni serious jo.
Juu hata kuna raia ingine bado you guy walienda kufanya campaign ya kwa Mandauo huko Masai Mara, kuna wase wanaishi huko Mandauo.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
So wakabaki wamewasensitize juu kulikuwa na hiyo outbreak ya hizo magonjwa gonorrhea, AIDS nini.
Mm.
Hey, kule inaweza spread jo.
So so ndoo
Mm.
Au share.
moja ashadungwa condom akaambiwa hii inaweza kusaidia.
Yeah.
Mm.
Shalia sasa unajua sisi zile manguo tunavaa hazina mfuko.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa ndabeba aje hii kitu?
Mm.
Ndoo mwingine akamwambia hii unajua unaweza vaa utembee tu nayo.
Mm. Mm.
Yeah.
Hii ni ya kuvaa tu hivyo.
Yeah.
Mm.
Zone enda kama steady the whole day.
Sasa walikuwa wanaulizia hiyo raya,
Yeah.
Mm.
tunaweza vaa utembee nayo ama lazima ukiwa na mwanamke?
Mm.
Hiyo raya ikamwambia lazima ukuwe na mwanamke.
Sana wanatembea na mwanamke.
Zilikuwa zinataka kutoka kwa awareness kazi zimedunga kondiko zikienda mtaa.
Enyewe jo you get.
Alafu hiyo raya nyingine ilikuwa inamwambia unajua hiyo hapo mbele iko na nafasi ya kutoboa shimo. Namwambia hiyo nafasi iko hapo mbele ni ya kutoboa.
So kojoa.
Ukisikia kukojoa, toboa tu shimo hapo mbele alafu ukae nayo.
Mm.
Yani na bit the whole purpose yeah, in the first place jo.
You guys.
Alafu vile tulisema Happy New Year 2023.
Happy New Year.
Yeah.
Pole siku ya kwanza tumekuanzia na za ovyo, lakini hizo ndio stories zimehappen. Ka story ingine pia imehappen ni ilikuwa kwa NTV. Kuna vile jo certain Murang'a distillery ilipatikana jo. Alafu kwa hiyo distillery unajua vitu zilipatikana jo zikitengeneza the drinks for you people to enjoy. Kulikuwa na fertilizers, narcotics and dirty panties. Unasikia hiyo jo? Dirty panties. Yeah. Ngodha zikosagi. Usha notice?
Haikosagi kwa mix.
Ngodha ikosagi kwa mix jo.
Hazikosagi. Jo, sijui ni kwa nini Africa tuna believe ndio something happen. Lazima tukule uchafu ya ngodha.
Yeah.
Mapenzi ndio ikue. Juu hata unajua mawife akitaka kwenda uchawi si achukua hata kitu kaa vest jo. Anichemshie kwa food jo, iko haja gani? Ama bra. Unajua nikisikia dem aliweka bra kwa food haitakuwa blanda.
Yeah.
Lakini nikisikia aliweka suruali ya ndani alafu ana go into details, mganga alimwambia ati hiyo suruali akae nayo mwezi kabla hajaosha. Unajua kuna outbreak ya typhoid moja, kumbe ni wewe. Kuna outbreak ya typhoid, kumbe ni you guys.
Cholera.
Cholera.
Guys, zi.
Zi.
Yeah. Hii ni serious mpaka inabidi tuko ni typhoid sasa. Hii sasa imepita.
Yes.
Jo.
Typhoid pia mtu ipata na dirty water.
Dirty water.
Ati what are you guy?
Yeah, jo. Yeah, so watu wanakula mangodha hapa nje jo.
Hey, you guy jo. Ai, hapana. Jo, try jo. Kama ni waganga wanawaambia, waambie kitu ingine jo.
Yeah.
Hata kama ni bra, yani anything, lakini si ngodha jo. Juu ngodha unajua haikuji na picha poa.
Yeah, yeah.
Haikuji na picha poa. Juu unajua kuna raya zimeheshimika hapa nje.
Yeah, yeah.
Juu unajua story kama hiyo, imagine ikaleak.
Yeah.
Imagine sasa wewe uko na mama and then sasa story hapo mtai leak. Unajua Rapcha manzee walikosana mama wako wake sababu alikuwa anamwekea ngodha kwa msosi. So ja kila raya imeshakula kwangu itakuwa zile raya za mzee mbona hukutuambia jo tusikule kwako mzee.
Lakini unajua hizo pia unaweza nini? Unaweza toaga za ovyo. Kaa ni ghetto place watu wakulagi. Watu kunaga enough food. So unajua raia imekuvisit time ile dishi inapikwa. Alafu nashinda ukiambia like buda, after 5 minutes ni remind jo niende nicheki wife. Kuna time jo wife waga ananikarangia ngodha jo. Staki hizo. Alafu ile ukienda kukumbusha raia iko like lenga, wacha nitaenda nicheki jo. Make sure tu ikipita 7 minutes inamaanisha shaweka. Raia inajishtua after 8 minutes iko like buda jo.
Yeah.
Buda leo tunakula ngodha jo. Sasa hapo ina depend. Kama kuna kiraya kipava tu iko like, tunakula ngodha wife wako. Buda wacha tungoja, wacha tungoja jo. Acha kukosagi hizo jo.
Jo.
Sasa niulize vile gava ilikuwa inasema itaanza kupatia farmers subsidies on fertilizers.
Yeah.
Fertilizer ilikuwa hii kazi.
Inaweza kuwa jo ni ya hii kazi jo. Kuna raya jo iliamua jo ni itafanya nayo hivyo jo. Yeah. Alafu kwanza nini?
Fertilizer.
Kitu moja ile sijauliza jo ni the year 2023. New year resolutions jo ni gani jo, Mr. Ian?
I mean, ni stay healthy jo.
Yeah. Stay healthy yo.
Just healthy jo. Sitaki I don't just in anything.
Yeah.
Healthy business. Guy, mi sitaki kuwa kwa nini? One of the nduthi guys.
Yeah, yeah.
I don't want to chamba anyone's rasa.
Okay. Yeah.
Yeah.
Oh, Mr. Rapture.
Mi sasa unajua you guy kwanza ni kushift ile yenye niko kwanza. Hiyo ndio resolution you guy.
Yeah. Okay.
Niende area ingine. Unajua kama unaishi ghetto, maisha ya ghetto yanatakanga ukae kama unahama. Ukitoka umo unaingia Kayole, unaingia. Usiaje ishi ghetto moja jo mzoeane na raya jo. Acha nichanue raya za kawaida zile ziko Nairobi. Maisha ya ghetto ni kumove jo. Ukitoka Githare unaenda Huruma, raya za Githare zikikuuliza, manze jo mimi niko kile.
Be on the move.
Hiyo bed sita jo ni ya 30,000, unajua nitoke. Kumbe uko Huruma you guy.
Oh.
So movement tu, mimi niko on the move.
Yeah.
Na vile ulikuwa mtu wa gym nini jo, ulistop kabla six pack ikuja jo, kwani?
Zi, you guy, naendelea, you guy.
Yeah.
Naendelea.
Six pack lazima.
Unajua gym yangu ni zile za keraya. Zile za keraya, zile za mtaa, you guy. Zile za raya zinakaga tu machuma na kulift, you guy. Sijafika kama hapa area ya Ubabini pale unahama kwa keja iko na gym, you guy.
Yeah, kama hapa unajua kuna gym jo, you guy.
Na instructor.
Ukienda ukienda unapatana na wamadha, "Hey, I need to use the treadmill, you guys, please use it pole pole. Yeah, I need to use the treadmill, please, ladies."
Yeah,
Hii raia inaweza baniwa.
I need to use the treadmill, ladies, please use it pole pole. So waache kukimbia.
Jo.
Wataiharibu kabla.
Juu unapata kuna mwingine jo hajaambiwa jo afai kukimbia pale jo nywea jo, you guy.
Yeah.
Lakini place iko na instructor wake.
Na iko na instructor jo. Yeah, jo.
Oh, hiyo ni fiti, you guy.
Una book appointment.
Hiyo ni fiti, nikitoka kwa gym naingia swimo.
Yeah.
Waji Kenya nimeunderstand mbona jo ni expert jo, you guy.
Yeah, but hiyo swimo jo ni serious jo.
Yeah.
Oh, ni serious?
Yeah, as in ni serious design ni kali, but kwa mseka mi siwezi. Yeah, 'cause inaenda mpaka kwa edge.
Oh.
You guy pale kwa edge pale, mi nikiwa pale juu niko, oh, mama yo. Unajua zile za mama yo. Unajua zile mtu itaka tu mother jo. Mother tu ndiye anaweza kuokolea. As in ni rooftop jo.
Ni rooftop.
Oh, ni rooftop kabisa.
Yeah, kuna time nilikuwa nimefika hapo, but sasa ikakuwa ni serious juu nilikuwa nataka kuchukua shot, but kulikuwa na tu mlami tuko hapo, wengine wako ndethe ndethe. Sasa nikashindwa kuchukua hiyo nini, but maybe nafikiria maybe after hapa tunaweza panda juu tu check check.
Na tutapanda hapo kuchoma picha.
Oh, yani maji imefika kwa edge ya
Yeah, tuchome picha.
Unajua
building.
Yeah.
kama kuna raia huyo ogopi kuchoma picha ni.
Yeah, ni yeah, so Ian, itabidi jo tuchapeka behind the scenes, si ndio?
Ah, mimi unapata mlami ya kondede zinatoa tu.
Haraka haraka jo.
Unajua kupata walami wametoa nguo, you guy. The secret ni kutoa zako.
Yeah.
Mwambie, "Hey, I like the African weather."
Wewe mwenyewe ni Africa.
Hey, where are you from? Ah, I'm from Croatia.
Croatia ni Kawangware.
You guy Croatia na Kawangware jo ziendani jo.
Si akisema tuende tunaenda tuna you guy.
Yeah.
Mpaka mtaa, mpaka ghetto jo.
Napanda Embassava.
Embassava nayo na.
Ati I'm from Croatia.
Croatia jo. Yeah, 'cause mi niliambia wase like New Year resolution ni kuput in more work. Unajua hata kasa hizo nchikile tumebonga, tukabonga juu ya kwenda kuchapa ma behind the scenes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuka at least tuchangamsha watu na ma behind the scenes. Nataka pia hii mwaka jo nichape ka podcast ka Kilami. Jo nishabonga sheng ya kutosha jo. Hizi hii iko the weekend update IkoNini ziko, but nataka pia nibonge na za Kilami jo. Nitry kuget Kilami yangu straight jo, you guy. Yeah, so kuna hiyo, and of course stay healthy and try to get wealthy, unajua.
Yeah, yeah.
Jo, so kuna hiyo jo, lakini sasa jo wacha turudi jo kwa side za kina Rapture jo.
Yeah.
Mr. Rapture.
Yes, sir.
Kuna raya fulani jo, legend from your village. Wacha nitry kutafuta jina yake jo. Kuna kamlami jo fulani alikuwa anaitwa nani jo? Alikuwa anaitwa James Cobb. Unajua? James Cobb akiwa masaid za kwao huko UK alikuwa amechujwa kazi jo. So James Cobb alikam kuwork kwa Mathari Hospital, unajua? So Mathari Hospital, ile popularly known as Mathare, waga ni place ya raya zimechizi. James Cobb akiwa country yake kuna time alikuwa ameenda kwa Mathare au huko jo, lakini kukam Kenya akakuja sasa kutibu raya zimechizi. Shida ni James Cobb jo alikuwaga na pet, na pet yake ilikuwaga jo ni lion. Hii ni story imepatiana na raya fulani Facebook inajiita Odhiambo Levin Opeo. Hii raya ilikuwa jo inaondoa jo lion jo. Pet. Bestiality na lion.
The fuck?
You get jo kuna level ingine jo. Mr.
Na huyo ni mtu haogopi kifo.
Rapture.
Haogopi because lion unajua ikigrow alafu ikumbuke. You guy. Hauna bahati jo. Hauna bahati.
So Mr. wacha tuanze na Ian jo.
Mi nasema sadly enough alichoose the appropriate place kudu kitu kaa hiyo.
Yeah.
Because maybe hizo raya zilikuwa zinaona that's something normal. Because if he was doing it in a
Yenyewe raya za kawaida.
maybe that's why he went for like such a long time without being noticed.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause hizi raya zilikuwa zinashindwa tani yetu ni siku gani tu? Nataka kuvua. Aje inatoa? Nataka kuvua hiyo simba suruali.
Yeah.
Naambia simba.
Niko sure.
Simba haina suruali bwana.
Eh,
Eh.
Yeah.
hiyo ilikuwa mwaka gani you guy?
Kama 1937 jo.
In the 30s.
Eh, ah.
Yeah, so Mr. Rapture, kwa unashinda kwa nini jo like Mathare jo inakuanga hopeless place jo, ni vile like God was seeing Babylon.
Ah.
Nyi saa mna suffer the consequences of
Mm.
Mm,
Babylon.
Kabisa jo you guy, kabisa kabisa jo.
Yeah,
Tuna suffer kusuffer hapo.
so ukisikia story unafeel aje?
Hmm? Na feel hiyo ndio the reason why raia mob zikisikia zinaenda Mathare inabaki ni war.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm. Unajua majuu sijui watu wanafanya gwaje waende hizo ma psychiatric.
Yeah.
Lakini mi ile tunajua na Githare lazima mkuwe na doya nyororo.
Yeah.
Hiyo ndio budget ya first.
mm.
Yeah.
Ukisikia tu raya kama hii na yuko fiti, raya mob automatically unasikia mko na kamba.
Mko na kamba.
Yeah.
Because raya mingi zikisikia tu jina Mathare hapa Kenya
Githare.
Zinajua ni serious.
Mm,
Ni serious.
zinajua ni serious.
mm,
Kuna raya fulani tulifunga jo, ilikuwa inaitwa huko jo you guy.
mm,
Yeah, iko imechizi.
Ilikuwa imefiat you guy. Alafu kumbe ilikuwa imetoka Ocha na
Yeah.
mm.
Ocha pia ilikuwa imehepa sababu ya kuchizi. Na hakuna mtu alikuwa na
Mmesei.
Yeah.
Lakini unajua Nairobi kuna machizi wengi so.
sasa sasa jamaa lilishikwa ni mahali ilichukua mtoi,
Yeah, yeah.
Mm,
ni kama sasa alikuwa anaishi hizi mlango za ghetto vile zimeangaliana kama hizi mbili.
mm, mhm,
Akachukua mtoi wa jirani hapo down, mtoi wa kitu kama 3.5 years.
mm, mm,
Mwenye tu ndiye anajifundisha kutembea.
mm,
Akampeleka mpaka kwa chief.
mm,
Ati huyu mtoto amepotea.
mhm.
Amepotea na akamsare hapo. Jo, na ni mtoi wa neighbor next door.
Yeah. Yeah.
Sasa neighbor si wache watafute mtoi.
Hizo lakini. Na pia iko kwa search.
Raia iko kwa search pia. Mtoto ameenda wapi jo?
Iko kwa search team.
Kumbe raia je imechizi na wajuagi.
Yeah.
Sasa vile walienda karao na wakaambia unajua hii ndiye alileta mtoto.
Huyu.
Huyu mwenye mko na yeye
Eh.
Yeah.
ati alipata mtoto amekaa chini
Sasa ni time ndio ikakuwa like leta nyororo.
Jo, you guy, mimi si wazimu nini? Ikabidi imefungwa you guy.
Eh. Mm.
Raia.
Do you guys doing is serious.
You guys, tushaibebwa na dere mwenye hatujui kichwa yake ilikuwa inaruka.
Yeah.
Alitupitisha the wrong route.
Yeah.
Si tunashangaa, hey, leo amedecide kuhepa jam wapi?
Yeah. Lower Kabete. Yeah.
Tukazusha akatupeleka police station.
Yeah.
Kumbe ndio ilikuwa the first bus.
Yani
Casualty.
Juu ilikuwa ni saa 6 usiku juu tulitoka tao kitu 10. Sara imeenda tunashangaa like eh.
mnaenda wapi leo? Yeah.
So kufika place inaitwa Wangige. Raya inatuambia ati tushuke. Tunamwambia wewe hebu tupeleke mahali tunafaa kuishia sisi.
Yeah.
Si akadecide sasa, akapigia ona wa matri akasema ati alikuwa amefunga kazi akaamka akapata watu kwa matatu na ajua nataka kwenda wapi na nishafika mwisho.
Na si alikuwa amewachaji?
Eh?
Si alikuwa amechukua do pia?
Ah, tulikuwa tumechajiwa na Donda, but ye alifunga kazi akaishia.
Donda kaenda. Yeah.
So ye vile alimrelease na hii mat ni ya home, tunajua si tuna connect mat ikifunga kazi tudropwe nini mtaa yetu.
Yeah. Yeah.
Si akajama akaishia kwa stenje.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa the first nini, first inmate huko kwanza kuja hapa tukakamkusomewa na karao.
Yeah. Yeah.
Lakini nyinyi mnakuanga aje? Hamjui mtu ametoka Mathare juzi.
Yeah. Na.
Your guy was driving us mad.
Yeah. That's why he was driving you mad, eh?
Yeah.
Shit. Hiyo ni scary lakini.
Yeah.
Hiyo ni noma.
Because unajua shida ni as much as tunacheka, mental health is it's a real issue.
Yeah, it's a real issue.
Yeah.
Watu wana lose it by the way.
Yeah, yeah. Hey, but hiyo ni lakini hizi sasa nyinyi mnafaa kujuaje ni kama passengers hii raia imetoka Mathare.
I was
Unajua pia hii huyu karao pia alikuwa na za ovyo. Yeah, si ati imejiandika kwa kichwa hii raia like I was there.
They had information. Ama I don't know what transpired. Kama alipigia ona akamwambia ai nani huyo? Cause ni hizi matri za family.
Yeah, yeah. Oh, kupata jo raia ilikuwa imefia tu.
Alafu unajua makarao pia wanamezeaga. Makarao I think kuna vile tu wanajuaga. Juu hata kuna raya fulani ilikuwa violent.
Kashikwa tu na raya ikapelekwa. Makarao wali nini? Waling'oa. Walikaa tu hapo wakaitana, karao mmoja akaingia akaita mwingine, wewe ita ile mwingine. Ai mtu haezi kaa cell. Mtu akili yake si poa. Mtu akampeleka hapo kwa OB. Jura yako tu violent mpaka kwa makarao.
Haitambui sheria.
Haitambui jo sheria jo. Ishachukua kitabu ya OB nataka kurarua. Karao, wachilia hii ni kitabu, wachilia. Raia imechizi.
Kuna vitu kifanya kwa police station hata makarao anajua.
So hawezi kuhandle.
Hata makarao anajua hizo.
Ati ni utumishi kwa wote lakini si kwa machizi.
Jio karao alikuwa anaelezea makarao wengine.
Jo, si kuna hiyo.
Unajua mtu vile alikuja, nikamwambia ni mpuku. Akachukua kalamu anataka kuandika China. Nikamwambia wacha nikuandikie, ati mimi nataka kujiandikia.
Raia inacheza.
Raia nafikiria huyu chali ni kichwa ngumu, kumbe amechi. Nafikiria ni wale wa mangomi.
Ukana za ovyo hivi. Alafu kwanza tukibonga juu ya makarao, ulisikia hii story jua kuna karao fulani masai za Teso. Raya jua iliishia na dem kwa club. Alafu ikatrai kumuomba, unajua zile za isi after hapa tuende kwangu jo. Dem alikataa jo. Unajua raya ilidu nini? Ilitoa jo gani kaachilia mbili kwa hewa. Yeah. So Mr. Raptor, unaona hizo situation wagaje?
Eh?
Ama wacha tuanze na Ian. Ian was a date karao.
Z.
Yeah.
Z, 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 Z. Okay. Kitambo vile nasema yes. Unajua saa hii ukisha grow na whatever is happening around the force.
Yeah.
Z. Hapana, as in maybe nikuwe karao, mimi ni karao.
Yeah, yeah.
Yeah. Lakini hizo vitu ati ujui amekumbuka nini life yake akiwa Somalia akidodge ma terrorist and then aanze kuona hizo ma episodes akwambiwa leo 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 tunakufunga kwa kitanda na ujui ni nini anataka kufanya na wewe.
Yeah, yeah. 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 No, I umemix masoja na makarao, but naelewa.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, the same.
Yeah, huwezi taka story ya security forces.
Yeah, Z, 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 Z.
Oh, so Mr. Rapture, raya kai unaona kwa nini ilikasirika? Ni raya.
Unajua makarao, I think hawajazoea kuambiwa no jo you guy.
Mm.
Juu makarao wengi
Do no means no.
Mm.
ajuagi hizo za no means no.
Mm.
Makarao wengi, alafu unajua makarao wengi wanakuanga na do. Unajua makarao wengi wanakuanga na ganji mbaya.
Yeah.
Mm.
Hiyo ndio kitu raia za kawaida waga zinasahau.
Mm.
Makarao wengi anaingia tu kwa club na kitu kaa ngiri 10 za kukunywa tu kiraya.
Yeah, yeah.
Because ataambia tu alafu hata kama hana, makarao wengine waga wako makarao wako generous kuliko raia za kawaida.
Yeah.
Mm.
Mi experience yangu ya mabaa.
Yeah, yeah.
Ukiona tu raia na bai raia pombe sana, una chance inaweza kuwa ni karao.
Mm. Mm.
So mi naweza nikasema karao dem akanifanyia hivyo, mi siwezi kataa. Juu mi nataka ka thrill ka kufungwa na pingu kwa bed. Unajua naonaga tu kwa movie you guy.
Mm.
Yeah, nasikia hizo.
Mm. Yeah.
Yeah.
Ka thrill ka kufungwa na pingu.
Fetish.
Nikuweke pingu, weka. You guy, nimewekwa pingu hivi kwa bed.
Yeah.
You guy. Blanda juu tusikuwa keja zinaweza chomeka juu. Juu unaweza pigwa pingu keja zianze kuban.
Mm.
Nah.
Uachwe hapo. Kama tuko mahali safe ni sawa.
Yeah, lakini najua ni riski je kufungwa pingu jo.
Yeah.
Mm.
Oh, yeah, si naonaga kwa movie you guy.
Yeah, unaweza pigwa pingu alafu demo nakwambia sasa naona imepiga salute. Hajabia burunga imepiga salute jo.
Eh.
Nakwambia kabla nishughulikie hii salute nipatie pini ya M-Pesa jo.
Mm.
Unajua ni karao, ni karao bado jo.
Yeah. Mm.
Anaweza kusafisha. Alafu vile nilikuwa nasema hakuna vile unaweza convince wase karao alikuibia.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Kenya bado ni Kenya jo.
Mm.
Tunacheki so hizo stories za pingu jo, mi si mtu wa hizo. Ian, wewe unaweza kubali kufungwa?
Z.
Yeah.
Z, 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 Z. Yeah, ile kitu anaweza nifunga nayo maybe ni nini? Ni tissue paper, you guy. Mm.
Yeah.
Kitu yote inani bound na siwezi jiokoa.
Yeah.
Hapana.
Itakuwa ngumu.
Ah, itakuwa ngumu.
Yeah.
Wacha hivyo, wacha karao, hata wife.
Yeah.
Eh.
Hutaki story za pingu.
Zi, mimi
Stories za
hapana. Maybe pingu za maisha.
yeah.
Eh, hizo zenye watu wanaendanga wanajifunga. Hizo ndizo pingu naweza do.
'Cause pia mimi jo ni structure itakuwa ngumu jo.
Hata kijokes tuliona hii kwa notebook ama sijui aliona kwa movie gani ama anafikiria hii ndio inaweza save sijui nini ndoa. Hapana. Wacha tuiondoe.
Tuondoe ndoa.
Mimi naona hii inaweza bamba. Naweza mwambia tu kuja na pingu zote za station. Funge zingine kwa mguu, zingine kwa mkono.
Hey guy.
Kiraya jo.
Hai raha inafaa kwa raha ya ghetto. Unajua kuna fantasy zingine ziko za ghetto.
You guy uko ndege jo kwa mattress jo na pingu ine. Simu inapigwa, mwafu ni nini unanisumbua? Siwezi chukua simu.
Nafanya mapenzi.
Jo. Namwambia hebu chukua uongee na huyo jamaa. Wewe unataka position gani? Kata simu. Mazi yangu ni karau huyu guy amenipiga pingu je.
Shida.
Anauliza tu uko position gani?
Hey. Yeah.
Jo kuna zingine. Yeah, mimi sijai kuwa na hiyo fantasy. Fantasy ya kufungwa. Mtu akakajua I'm always in control.
Yeah.
Kakinuka you guy, I'm there. Because we try imagine pia umefungwa na pingu nne alafu by accident demonya chapwe na heart attack jo.
You get
You guy adedi. Alafu shida ni nini? Kwa mlango niko imeandikwa do not disturb.
And the only way unaweza jitoa hapo ni kupiga nduru.
Yeah, it gets worse.
Mm.
Watu walikuwa warned, hata kipiga nduru aje, mjue ni nduru ya furaha.
Mm. Namshughulikia.
Yeah. Uko bana, si nduru ya furaha, kujeni mnisaidie.
Yeah.
Wah, raya zinakuja tu, unajua kwa polisi anaishi hapo, unajua huwezi ingia kwa polisi ovyo ovyo hiyo. You guys, hapo nimekataa. Alafu tukimalizia, acha tumalizie na story ya pasta fulani.
Mm.
So kuna pasta mwingine, wacha nitafute jo jina yake jo. So anaitwa Pastor nani? Pastor Peter Irogo Mwangi.
Mm.
So Peter Irogo Mwangi alifikishwa kotini last week.
Mm.
Na ilikuwa ni story ya 6 counts of forging a national identity card, uttering a forged document to a banker and stealing from a bank and then attempted stealing.
Mm. Mm.
Huyu jo pastor jo aliiba 420,000 majuzi tu, Christmas period jo, from Stanbic Bank.
Mm. Mm.
Yeah, Mr. Ian, what do you think about that?
Mm.
Your pastor ameiba.
Hey. As in, si angetulia tu angoje Sunday. Mm. Unajua Sunday tu ni clean na aforce msee.
Ni clean robbery. Yeah.
Eh.
Ni ile tu ukitaka baraka.
Ama eh? Eh.
Yes, nakwambia tu ukitaka baraka. Yeah.
Eh, eh. Ama alidecide kuendea mahali pesa mahali haitishi watu. Maybe alichoka kuitisha you guy. Juu saa hii hata ni it's a tricky business.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mm.
Kuna raya zinakataa jo saa hizi jo.
Mm. Mm.
Yeah. So kuna hizo jo zile za kaa hii raya inaitwa Ezekiel inauzia watu maji ama?
Mm. Holy water.
Inauzia watu holy water.
Holy water, holy oil, kuna handkerchief.
Yeah.
Basically kwa church siku hizi kuna kila kitu.
Alafu unajua inakuwaga?
Ukitaka ngodha, ukitaka bra, kila kitu.
Mm.
Alafu ukiwa pastor unakuwa na zile za ovyo, hata uko na homa uko makamasi yangu imebarikiwa.
Mm.
Kuja nikupake makamasi, na makamasi raya inapata homa the next week.
Mm.
Raya pia uchoma jo.
Mm.
So Mr. Rapture unafikiria nini je Irogo? Irogo?
Unajua mapasi eventually wameanza kuoneshana marangi zao.
Mm.
Juu unajua mapasi wengi wanakuwaga ni madingo you guy.
Mm.
Wengi sana. Ukisikia, unajua mimi naambia raya za kawaida, ukisikia pasi akisema nilikuwa mwizi, si testimony you guy.
Mm.
Ni life.
Eh.
Mimi ni mwizi. Si nilikuwa.
Mimi ni mwizi, Hiyo ni life yake.
Mm.
Ukisikia mimi nilikuwa natembea na paga. Nikiona mama kama huyu namwambia toa yote.
Mm.
Hivyo hivyo ndio hizo raya ziko. So kesi za mapasi kuiba zitaendelea tu kuwa tu mob tu kiraya.
Mm.
Zitaendelea tu kuwa mob kiraya tu.
Mm.
Because hiyo ya Sunday mimi naonanga especially ya bahasha, naonanga tu ni kama udingo.
Mm.
Juu unajua siku hizi jo unagewa bahasha you guy. Alafu sijui kama umeenda church of late. Siku hizi unajua ile mstari ya mbele bila do huwezi kaa. Si kaa kitambo.
Mm.
Yeah, oh.
Ile siti ya mbele. Na hiyo ni bahasha kama za tao 10.
Mm.
And then siti ya nyuma inakuja bahasha za tao 5 ikienda hivyo.
Mm.
So backbench ndio raya za coin. Hoja kitambo raya za coin zilikuwa zinaanzia tu mbele.
Yeah. Yeah.
Sasa hii raya kaa sisi coin ni manyo jo.
Na ukikaa mbaya unaamshwa jo.
Yeah. Mswanoti hawezi simama na umekaa chini.
Unaambiwa wewe ni mgeni kwa kanisa, uko na unajua hii ni kiti ya bahasha. Unaweza kiti ya bahasha namna gani? Unaambia kiti ya bahasha namna gani?
Oh.
Unaambiwa enda nyuma wewe. Tusisumbuane. Alafu unajua machaji mingi ziko na security you guy.
Yeah.
Si Asha ndiye anakwambia. Ni raia iko na suti jo you guy.
Insecurity.
Raia iko na suti, wewe amka hapo. Jo.
Pastor lazima aishi vizuri.
Pastor lazima aishi vizuri jo.
Yeah.
So mimi naona hii raia imejiamua tu kujitolea vile wanaibianga raia za kawaida. Juu hiyo ni wizi jo. Wanaibianga raia za kawaida.
Jo, si ni hivyo jo.
Mm.
Yeah, bana. Lakini wa hey, so ni time yetu ya kuhepa, lakini vile tumesema jo, pia tutakuangushia ka behind the scenes. Hii behind the scenes guys zinafaa kwa Patreon.
Mm.
Lakini hii tumeamua juu ni mwaka mpya, wacha tupatie watu.
Just throw it extra.
Yeah.
Wacha tupatie tu wasee roho safi.
Mm.
Yes, unajua. Tukimalizia tukisema Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.